Kishki TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV. Nimeanza kukusabahi kwa salamu ya watu wa peponi. Natumai uheri wa afya na pia upo salama salmin. Karibu sana katika taarifa ya habari. Msomaji wako ndimi Abdullahi Mashi. Wazazi wa wanafunzi waliomaliza darasa la saba Al-Hikma Primary School wameupongeza uongozi wa taasisi ya Al-Hikma pamoja na walimu wa shule hiyo kufuatia juhudi zao zilizofanikisha ufaulu wa kiwango cha juu kwa watoto wao katika matokeo ya mtihani wa taifa darasa la saba mwaka huu. Pongezi hizo zimetolewa katika hafla maalum iliyoandaliwa na wazazi hao iliyofanyika katika uwanja wa Al-Hikma Primary School uliopo Temeke Mwembe Yanga, hafla ambayo imeenda sambamba na zoezi la utoaji wa vyeti na zawadi kwa wanafunzi. Mwanahabari wetu Khalid bin Umar ana taarifa zaidi.
Ni zaidi ya miaka 15 Al-Hikma Primary School imekuwa na mwendelezo mzuri katika matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la saba. Ufaulu wa kiwango cha juu kwa shule hii umekuwa ni jambo la kawaida kila mwaka. Mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule Al-Hikma, Mzee Isa Mazrui, ni mmoja kati ya waliohudhuria hafla hiyo, ambapo amepongeza walimu kwa kazi nzuri walioifanya pamoja na kuwapongeza wanafunzi kwa utulivu na usikivu walioonyesha katika kipindi chote cha kujifunza shuleni hapo.
Kwa niaba ya wazazi na walezi, kwanza natumia fursa hii kuwashukuru walimu wote kwa kazi nzuri wanaoendelea kufanya. Natumia tena fursa hii kuwashukuru vijana wetu hawa leo ambao wametuleta hapa kwa kuwa watulivu na kuwa wasikivu na kupokea kile ambacho walimu walikuwa wanawapa.
Kwa upande wake, mkuu wa Al-Hikma Primary School Jabir Swai amewaambia wazazi wa wanafunzi hao wamefanya uwekezaji wenye manufaa makubwa kwa vizazi vyao kutokana na kumsomesha mwanafunzi Al-Hikma ni kuua ndege wawili kwa jiwe moja, kwani mtoto anapata ufahamu wa masomo ya dunia na dini.
Upande huu wa pili ambao tunawapeleka watoto wetu kule wanapata A za 90 na kwetu wanapata A za 90. Tofauti gani iliyoko baina ya wale na sisi? Kule wanaweza kupata A ya 50, 48, 49, lakini wakawa hawajui kuswali, hawajui kufunga na masharti yake na kadhalika. Kwetu wanayapata.
Nao baadhi ya wazazi walioshiriki katika hafla hiyo ya pongezi kwa wanafunzi wakizungumza na Kishki TV mara baada ya kumalizika kwa hafla hiyo, wameshukuru taasisi Al-Hikma kupitia walimu wao kwa kazi kubwa walioifanya.
Sisi kama wazazi, baada ya kupata matokeo haya darasa la saba na kuona kwamba watoto wetu wamefanya vizuri, tulikubaliana katika group letu la wazazi, tukutane wazazi pamoja na watoto wetu ili tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, tuwashukuru walimu, tuwashukuru uongozi mzima wa Al-Hikma Foundation kwa namna ambavyo wamewalea watoto wetu katika kipindi hiki.
Kwa upande wa wazazi tuna furaha sana kuona matokeo mazuri na maendeleo ya watoto wetu kimalezi na kiimani. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasisitiza na tunahimiza wazazi wengine wote kuwaleta watoto katika shule hii ya Al-Hikma kwa matokeo mazuri ya malezi pamoja na kielimu. So tuko proud na hii shule kwa kweli.
Tumefurahi, wamefaulu vizuri na tunashukuru sana. Tunaishukuru Al-Hikma kwa kutusaidia watoto wetu wamepata ufaulu mzuri.
Hafla hii fupi ya wazazi ambao wameandalia watoto wao waliomaliza elimu ya msingi hapa Al-Hikma Primary School ikiwa ni mwendelezo wa kufanya vizuri kwa wanafunzi kutokana na ufaulu mkubwa ambao umepatikana mwaka huu na miaka mingine ambayo Al-Hikma wameendelea kufanya ufaulu kuwa bora zaidi. Hii inaashiria kuwa shule za Al-Hikma kuanzia primary hadi sekondari ni mahala sahihi kabisa pa kuweza kumwandaa mtoto wako kuifahamu akhira yake pamoja na dunia kwa ujumla.
I'm standing here on this momentous day to thank our teachers for their guidance and dedication, and our parents for their love and support, and to my fellow pupils for making this journey unforgettable.
Ikumbukwe jumla watahiniwa wa darasa la saba Al-Hikma Primary School mwaka huu ni 125 waliofanya mtihani, huku wanafunzi 62 wakifanikiwa kupata daraja A na wanafunzi 63 waliobakia wakipata daraja B, katika hali ambayo hakukuwa na ufaulu wa daraja C wala D.
Thank you.
Ni shule bora na yenye umakini, ipo vizuri sehemu ya amani.
Khalid Omar, Kishki TV.
Naam, shukrani sana mwanahabari wetu Khalid Omar kwa taarifa hiyo. Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, mpaka hapa tuna tena la ziada, lakini kumbuke tu Matokeo hayo yamepokelewa kwa shangwe na furaha kwa wazazi wengi, lakini pia na wadau mbalimbali wa taasisi ya Al-Hikma. Kando hayo pia taasisi ya Al-Hikma imekuwa ikifanya vizuri katika shule zake zote za primary pamoja na Al-Hikma Boys Secondary School pamoja na shule ile ya Al-Hikma Girls Secondary School, na yote hiyo ikiwa ni matunda mazuri na uongozi imara wa taasisi ya Al-Hikma chini ya rais wake Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal pamoja na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nuruddin Kishki na timu nzima kwa ujumla. Kwa niaba ya wote hao, nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Nganga, mimi naitwa Abdullahi Mashi. Maasalam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.